Tunasema kwanza mvua ni baraka, eh?
Neema.
Neema, si ndio?
Neema kwanza.
Kama neema sasa una iachaje kunyesha?
Yaani kusingizia mvua mbele ya kwamba hujapeleka chakula nyumbani, hilo jambo halikubaliki kwa mujibu wa sheria za watoto.
Ndio.
Kwa mujibu
Kabisa, kwa sheria za watoto. Yaani wewe nyeshewa utakaponyeshewa, lakini bwana baba njaa. Kwanza na maneno mawili tu, baba njaa.
Njaa.
Kwa hiyo
Na hivi kati ya baba na mama nani ambaye anaulizwa zaidi?
kwenye issue ya chakula, kwenye issue ya chakula kusema ukweli, kwa kuwa baba utakuwa haupo, itakuja mama njaa.
Analiliwa. Mama njaa.
Itakuja, lakini mara nyingi ukitokea, yani hapo kwanza unafuatwa fatwa baba njaa kwa kweli.
Baba.
Tena hii baba njaa wakati mwingine hata mkeo anaweza kaitumia kwenye message, atumie hata aandike maneno mengi, anakuambia baba njaa, maisha hiyo.
Yaani kwa ufupi kabisa, haijalishi wewe uko katika mazingira gani.
Kwa ufupi kabisa, haijalishi. Ndio maana wakati mwingine mwenyekiti, unakuta wanaume wanapambana, yaani unamuona kabisa huyu mtu hapa, huyu mtu hebu mwache kwanza. Kwa sababu unakuta kichwa kinawaza nyumbani itakuwaje. Na mvua kama hii mwenyekiti, kama tukumbushane katika, sio tangazo, tunakumbushana taarifa.
Tangazo.
Kama hauna kiroba japo kimoja cha unga, wakati mwingine anaweza anayeongea, wakati mwingine ndiye
Taarifa.
Yeye hana.
lakini nasemaje, yani at least uwe na kiroba cha unga, uwe na dagaa wale dagaa Mwanza wale wawepo, iwe sukari kidogo iwepo, yani vitu ambavyo vimekaa tu ndani hapo, umeona.
Raha ya mvua uwe na vitu gani nyumbani?
Na kama leo siku tarehe ngapi leo?
Ngoja leo tarehe 16.
Leo tarehe 16.
Katikati
Tarehe 16.
Ina maana kiroba at least kiwe nusu kwa leo. Kinaanza kuaga.
Kwa hiyo hairuhusiwi kiroba kiwe.
Kio kwa mvua hii. Kimebaki kama kimebaki kilo 2 ndugu yangu